Matemba, mimi ni mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya bia Tanzania, yani TBL. Kiujumla ripoti hii inaongelea miradi na juhudi mbalimbali za uendelevu ambazo sisi kama TBL tumezifanya kwa kipindi cha mwaka 2024. Hizi ziko katika tuseme makundi mawili. Cha kwanza kuna juhudi za uendelevu ambazo tumezifanya kwenye viwanda vyetu, lakini kwa upande wa pili kuna juhudi za uendelevu ambazo tunazifanya kwenye jamii. Sasa ukianza na upande wa jamii, juhudi za uendelevu ambazo tunazifanya, cha kwanza kuna kitu tunaita water stewardship. Kwetu sisi water stewardship tunasema sio tu maji safi, lakini maji yanatakiwa yawe safi na salama. Kwa hiyo tumetoa na kuchimba visima kwa wakazi wetu wa maeneo ya Kibaha. Lakini ukiachana na hivyo, tuna kitu tunaita bankable solutions. Hizi bankable solution ni kwamba tunatoa miradi kwa wale wakazi wanaozunguka haya maeneo ambao pia wanaweza wakalinda hivi vyanzo vya maji. Kati ya miradi ambayo tumetoa ni pamoja na ufugaji wa nyuki pamoja na upandaji wa mito. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya kwa mwaka wa 2024 ni programu yetu ya wakulima. Tunajua kabisa bila wakulima hatuwezi kupata mali ghafi ambazo tunaweza kutumia kwenye kutengeneza bidhaa zetu. Kwa hiyo tuna wakulima wa mahindi, wakulima wa mtama na wakulima wa shairi. Sasa katika hawa wakulima ambao wanapatikana maeneo mbalimbali nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na West Kilimanjaro, Arusha, Manyara pamoja na Dodoma, tunachofanya ni kuwapatia mafunzo, ni kuwapatia mbegu pamoja na kuwapatia soko lililo tayari baada ya wao kupata mavuno yao. Kwa ukiangalia ripoti yetu kwa mwaka jana tumefanya kazi na wakulima zaidi ya 2400 nchini Tanzania. Lakini kwa upande mwingine ni usalama wa mahali pa kazi. Ripoti hii inaonyesha kabisa kipaumbele cha kampuni ya TBL ambayo ni kampuni ya uzalishaji ni pamoja na kuweza kuhakikisha wafanyakazi wake sio tu wanatoka nyumbani salama, lakini na kila siku wanarudi majumbani kwao salama. Lakini kwa upande mwingine, kwa sisi ni wazalishaji, lakini tuna msemo kwamba lazima tunywe kistaarabu. Kwa tuna kampeni mbalimbali ambazo tumezifanya pamoja na Red Cross, tumefanya pamoja na Traffic Police za kuweza kutoa mafunzo na kutoa ujumbe kwa watu wanaotumia vyombo vya moto kutotumia kinywaji halafu na kuendesha chombo cha moto. Lakini pia tuna kampeni nyingine inayoitwa mdogo mdogo. Hii ni kwamba unapotumia bidhaa ya kileo lazima utumie kwa kiasi, kwa sababu tunataka ulinde maisha yako, tusingetaka bidhaa zetu zihusishwe na hali isiyo nzuri katika jamii. Kwa kiujumla wake tuko hapa kuelezea wadau hizi program za uendelevu ambazo kampuni imezifanya kwa kipindi hicho cha mwaka 2024.
This partnership is further strengthened by a shared commitment to the 2030 Agenda for Sustainable Development and Tanzania's Vision 2050, focusing on building inclusive economies and resilient communities. Through our development agency Enabel and our development finance institution BIO, we work together with Tanzanian partners to turn this vision into tangible results. But also our private sector is increasingly looking at Tanzania's economic potential. Trade between our nations continued to flourish and has expanded considerably over the past few years. Tanzania exports key agricultural products and minerals to Belgium, while Belgium provides machinery, chemicals, and pharmaceuticals, supporting the diversification of Tanzania's economy.
Kwenye ile report hasa tumeona kwamba katika eneo ya environment TBL hasa imejikidhi kwenye upande wa maji, kwa sababu kama tunaofahamu bia sehemu kubwa sana ni maji. Kwa hiyo sasa kuhakikisha kwamba upatikanaji wa maji bora ni kitu kikubwa sana, sio tu kwa jamii lakini pia kwa kuendesha biashara. Kwa hiyo walichofanya, wana miradi mbalimbali ikiwemo miradi mkubwa ya Msimbazi na Ruvu Delta. Wanashirikiana na WWF kuhakikisha upatikanaji wa maji hata kipindi cha jua kali au ukame. Lakini pia vile vile wanahakikisha kwamba wana take action ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza uchumi rejeshi, kwa maana kwamba 92% ya bidhaa ambayo tunatumia ya TBL zimerejewa, kwa maana ya zile chupa. Kwa mfano chupa moja ya TBL tunatumia mara 8 mpaka Imeisha muda wake ya maisha yake. Sasa hii ni kitu kizuri sana, na tukiangalia kwamba inasaidia kwa sababu inapunguza takataka, lakini pia vile vile inapunguza uchafuzi wa mazingira. Lakini vile vile tunaona kwamba TBL imechukua hatua mbalimbali ikiwemo matumizi ya sola, lakini pia matumizi ya biogas katika plants zao, kupunguza emissions zao. Nikisema emission namaanisha yani pollution kwa ujumla wake. Na hii inaendelea. Na kama tunavyoona kwamba kiukweli TBL ni brewer moja ambayo kwa wastani emissions zake ziko vizuri kwa tukilinganisha na brewers zingine Afrika, lakini pia dunia nzima.